Alikuja bedui kumuua Mtume Muhammad sallam, anaingia Madina na upanga, jasho linamtoka. Umar akamwona akamwambia, madha turidu fi madinati rasulil mushrik, nini unakuja kufanya hapa katika mji huu mtukufu wa Mtume wakati wewe ni mtu mshirikina tunakujua? Akamwambia, leo nimekuja kumuua Muhammad, nakuja kumaliza fitna hii. Umar anamwangalia, na vitabu vinasema kana yantiqu bisayfihi, alikuwa anazungumza kwa upanga kabla hajatoa kauli. Maana anatoa ishara ya upanga alafu anakuuliza unataka nini hapa? Umar alikuwa si mtu wa mchezo. Umar alikuwa penge la mtu, si kama Abu Bakri. Abu Bakri alikuwa mwembamba, lakini Umar alikuwa penge la mtu. Kwa hivyo alikuwa anatisha kweli kweli. Kwa hiyo anamuuliza, umekuja kufanya nini hapa wakati wewe ni mshirikina tunakujua? Anamwambia, nimekuja kumuua Muhammad leo. Umar anashangaa, wewe wanazungumza maneno haya mbele yangu, wataarifu man ana, wewe unajua mimi nani? Mimi ndo Umar kama hujui. Umar akamshika yule bedui, akamtia kamba, akamfunga na nguzo ya msikiti. Anakwenda kwa Mtume Muhammad apewe ruhusa tu aje akate kichwa. Tayari ameshamfunga, pumzi hazitoki. Anakwenda kwa Mtume ambaye, ya Rasulullah, nimekuja hapa, nakuja kwa jambo moja tu, idhan li, nipe ruhusa, kuna mtu amekuja kukuua, nimemuwahi, nishamtia kamba, nipe ruhusa nikakata kichwa chake. Anakuja kutafuta amri, kuja kupata oda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia, nipeni muda mfupi, subirini na kesi yenu nakuja kuiamua sasa hivi. Umar anajua kwamba Mtume akija anasema kata, tayari kile kinakwenda. Mtume amekuja pale, anawaangalia, anamuona yule bedui alivyofungwa pale, pumzi hazitoki. Anawauliza, hal ataitumuhu tuama, huyu mmemfunga mmempa chakula kwanza huyu? Umar anashangaa, ai tuamu ya Rasulullah, chakula gani, aina gani apewe mtu kama huyu anakuja kukuua, apewe chakula huyu? Akasema ndiyo, hebu mfungueni mleteni maziwa anywe. Na katika vinywaji ambavyo Mtume alikuwa akipenda hakuna kama maziwa. Maziwa yakaletwa pale, bedui akafunguliwa vizuri, akaambiwa, lakini kabla kunywa haya maziwa, unakubali mimi ni mtume wa Mungu? Akasema la, mimi sikukubali kama ni mtume wewe. Wewe ni mchawi, tunakujua tu, uchawi ni sifa yako kubwa, lakini utume huna. Umar anamwangalia yule jamaa, sasa mimi nimeomba ruhusa nimkate kichwa, mtume kakataa, tena natoa ujeuri hapa na maziwa yashaletewa huyu. Basi mtume akasema, ishrabu anta hur, kunywa maziwa kuanzia sasa upo huru. Bedui akachukua maziwa akayanywa vizuri maziwa, akayamaliza maziwa. Anamwangalia Umar pale, kina Abubakar wako pale kwa macho kama ya kejeli vile. Maana yule mle kwenda kumuita je, nimalize ndio ananipa maziwa, ananipa zawadi. Basi Mtume akamwambia, nenda, nenda zako, uko huru, hakuna mtu atakudhuru kwa kitu chochote hapa, nenda, upo huru. Bedui haamini kweli, leo nimeachiwa hapa mimi. Bedui huyo akaenda zake. Mbeleni anaona tabia hizi si za mtu wa kawaida huyo. Mimi nakuja kumuua, zawadi ni maziwa. Hakuna mtu kama huyu. Bedui anarudi mwenyewe sasa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah, nakubali, nashuhudia na nikitambua kwa ulimi wangu na kukiri ndani ya moyo wangu kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad kweli wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume anamwambia, mbona nilikuuliza hapa mwanzo kutaka kusilimu kwa nini? Nilikwambia hapa muda mfupi ukasema la, mimi sikukubali, wewe mchawi tu. Akamwambia, ya Rasulullah, lau aslamtu hinaha laqala an-nasu aslamtu makhafatu saifi, ningeslimu wakati ule hawa jamaa wangenipa tabu katika Uislamu, wangesema bwana wewe ulislimu kwa kuogopa mipanga wala sio imani. Sasa mimi niliwaonyesha kwamba siogopi mipanga yao, siwaogopi wao, nimekwenda zangu, nimerudi hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaingia katika Uislamu. Basi Mtume alimwambia, hebu omba dua, maana wewe tayari umeshakuwa katika jamii ya Kiislamu, omba dua. Akapeleka mikono juu, Allahumma Adkhilni ana wa Muhammad fil janna wala tadkhulu ghaira siwana. Ya Rabbi, nakuomba peponi niingize mimi na Muhammad peke yetu, usimpeleke mtu mwingine peponi. Mtume anamwambia bwana, pepo ya Mwenyezi Mungu ni pana, wewe ndio na lazima. Hawa walitaka kunipiga panga, sasa kuombea dua hawa ni walitaka kuniua sasa hivi hao. Sasa hebu angalieni mafunzo, tabia za Mtume, vipi ameamiliana na watu wabaya kama hawa. Na wallahi Mtume anawabadilisha wote. Hakuna aliyemwendea Mtume kwa shari isipokuwa alibadilika shari yake ikawa ni kheri.